Yes, I hope you good kokote unaponitazama na kunisikiliza kupitia Bona TV. Welcome to Bona Story on the MRC. I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria ambaye inatokeaga huku kwetu na kusogezeanaga yale mastori mengi sana ambayo yana trend kuanzia huko kwenye mitandao ya kijamii na kitaani pia and stuff like that. Sasa tunafahamu kwamba hapo nyuma kuna skendo mingi sana ambazo ziliweza kumwandama bidada Kajala Masanja, yeye pamoja na mtoto wake, au sio bwana? Tuliona hizo mbinge, mara likitoka sakata hili limeingia sakata hili, mara limetoka sakata la Rayvanny kuposti video akiwa na mtoto wa Kajala. Mwisho wa siku tukaona Kajala amehamia Konde Gang na amefikia hatua ya kuchora tattoo. Mara huku na huku penzi likafikia tamati, watu wakaachana. Konde Boy akaenda kubadilisha tattoo yake na kuandika Konde Gang. Mara tukaona Kajala na Harmonize wameingia kwenye beef ama kwenye skendo kubwa sana ya Harmonize kusemekana kwamba anamtaka mtoto wa Kajala Masanja. Kwa hiyo ilikuwa ni matukio juu ya matukio, yani ajali juu ya ajali, na ilienda viral sana. Tuliona vitu vingi sana vikimuandama Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Hizi tulizishuhudia. Sasa Waswahili wanasema kwamba ugumu wa maisha kumbe ndio kipimo cha akili, na hii leo mimi ndo naithibitisha sasa, baada ya ndugu yetu bidada Kajala kulamba dili nono sana pale GSM, yeye pamoja na mwanaye. Sasa hivi bwana Kajala Masanja pamoja na Paula wameweza kulamba dili nono kutokea pale kwenye maduka ya GSM. Watakuwa wanatangaza nguo na wao ndo watakuwa ni kama yani models ambao watakuwa wanavaa hizo nguo na wakiwa kwenye mionekano fulani hivi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka labda unatamani kununua nguo, wao wanaweza wakakuvutia kwa jinsi ambavyo wanapendeza na hizo nguo kutoka hapo GSM. Sasa Kajala Masanja pamoja na Paula inasemekana kwamba tayari wameshalamba dili nono kutokea pale GSM. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula, na bado yeye mwenyewe Kajala hajathibitisha kwamba dili lake hilo litakuwa la miezi mingapi, nini na nini, na amelamba mtonyo wa shilingi ngapi, ila tunafahamu tu Kajala Masanja ameweza kutupostia kwenye Instagram yake kule kwenye Insta story kwamba tayari ameshakula dili nono kutokea pale GSM. Wewe mtazamaji, msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia juu ya familia hii? Kwanza kuandamwa na misukosuko mingi, lakini mwisho wa siku kwamba wanasema mchumia juani ndio hulia kivulini, kwamba huenda zile skendo ambazo zimemwandama kwa namna yake hapo nyuma zimeweza zikampush kwa namna moja ama nyingine mpaka ikafikia hatua ya yeye kuweza kulamba dili nono kama hili kutokea pale GSM. Una lipi la kuniambia? Una lipi la kucomment? Una ushauri gani? Una mawazo gani juu ya hili swala? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswazi Mswahili nitapita nazo kama kawaida yangu. Ila usiache kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tu follow kule ili mradi kuzipata update kila itwayo leo. Lakini usiache kusubscribe YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. Aye.